Watanzania wote, nina uhakika katika maeneo mbalimbali katika nchi hii watu wanashiriki usafi na ninawashukuru wananchi na wavuvi katika eneo hili la feri ambao nimeshiriki nao katika kufanya usafi. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi wataelewa umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yetu, kwa sababu ukweli ni aibu nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na kipindupindu katika maeneo mbalimbali, wakati masuala mengine yangeweza kutatuliwa vizuri kwa kujituma tu sisi Watanzania katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kushiriki katika usafi, lakini niwapongeze sana majirani zangu wa hapa feri.
Hapa ilikuwa ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba siku ya leo tushirikiane kufanya usafi. Kwa hiyo kama unavyoona hivi watu wa Global Publishers kwa pamoja tumeungana, wametoka sehemu mbalimbali na tumekuja hapa, tulikuwa tukifanya usafi kuanzia ndani ya ofisi na mazingira ya nje hapa tukishirikiana na majirani wa eneo letu hili.
Tulitakiwa sisi wenyewe tujijue kabisa kwamba tunatakiwa tuishi katika mazingira ambayo ni safi na salama ili kuepusha magonjwa mengine. Lakini pia ukijaribu kufuatilia kwa umakini utagundua kwamba yani kila mtu ambaye anafanya usafi leo anazungumza maoni yake, anasema kwamba utaratibu huu labda pengine ungekuwa unafanyika kila mwezi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naona kabisa kwamba ingekuwa ni utaratibu wa kila siku moja katika siku 30 natenga kwa ajili ya usafi, nafikiri taifa letu lingekuwa ni taifa lenye mfano kwa nchi za Afrika Mashariki.
Ndio mabadiliko ya kweli. Tusingeweza kuendelea kuwa na mfumo ule ule kwa miaka yote wa kukusanyika uwanjani na kusherehekea uhuru. Uhuru maana yake ni kazi na watu wafanye kazi, na ule umoja ambao watu wanaonyesha wafanya kazi ndio uzalendo wenyewe. Huu ni mwanzo mzuri wa kujenga uzalendo ambao ulikuwa umeanza kupotea.
Pia mimi nilikuwa na maoni yangu kuhusu hili swala la usafi, natakiwa lisiwe linasubiriwa kila tarehe 9 Desemba. At least liwe linafanywa kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu uchafu ni mwingi na watu hawajitumi, hawaweki mazingira yao safi. Yaani mtu anakunywa maji anatupa, anakula anamenya labda bigia anatupa. Hiyo ni moja ya uchafu. Kwa maana hiyo ni heri na kila mtu awe balozi wa mwenzake kwa usafi.
Tumeamua kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwenye operation hii ya usafi. Badala ya kutumia mabilioni ya fedha kwenye sherehe za uhuru, tuko kwenye swala moja tu kubwa kama uhuru na kazi, kama wazee wetu wa mwanzo walivyofanya baada ya uhuru wa nchi yetu. Mimi nafikiri kazi hii imefanyika vizuri. Kila sehemu nakopita Dar es Salaam hii watu wanasafisha, kina mama, kina baba, watu wamefunga biashara zao, wanafanya usafi. Kwa hiyo jambo hili linatakiwa kuendelea, sio swala la siku moja, na sio lazima rais aseme. Usafi lazima uendelee, tabia ya usafi iwe tabia ya kila Mtanzania ili kuweza kupambana na uchafu ambao umetuletea madhara makubwa kama kipindupindu. Kwa hiyo tabia hii iendelee. Kama nchi nyingine tunavyofahamu, nchi zinasifika kwa usafi, na Tanzania lazima iwe miongoni mwa nchi ambazo zinasifika kwa usafi vile vile. Tabia ya uchafu ndio mwisho wake kabisa. Nampongeza sana Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa na moyo wa kuhamasisha watu kujituma, watu kufanya kazi, kwa sababu wakati mwingine watu wanahitaji maneno tu ili waweze kutekeleza jambo lao. Nimejifunza jambo moja kwamba Nchi haiongozwi kwa mabavu, inaongozwa kwa kauli na kuonyesha mifano. Kwa mimi nampongeza sana rais wetu na naomba tuendelee hivi hivi. Dunia nzima inamsifia na sisi Watanzania lazima tujivune sana kuwa na rais wa aina hii ambaye dunia nzima inamsifia.
Inadhihirisha pia kwamba ni kwa namna gani wananchi wa maisha ya chini wanavyoonewa na vikodi vya ajabu ajabu, kwa sababu katika swala tu la msingi, mvuvi mdogo kama huyu, mtumbwi wake na dhana zake wanazozitumia katika uvuvi ni za chini, hawana vifaa vizuri vya uvuvi, lakini analazimishwa masharti mengine ambayo yanatakiwa yawepo, ambayo kwa kweli ukiangalia kimsingi hayana maana sana. Lakini nimewaomba wavuvi hasa wadogo wadogo waunde umoja wao. Wanasema umoja ni nguvu, na wachague watu si kwa masilahi ya hao watu, bali wale watu wawe kwa ajili ya masilahi ya watu wanyonge. Nimechukua simu zao, nina uhakika tutaenda nao pamoja, na serikali ni kubwa na serikali inajali masilahi ya watu wanyonge, na hawa wanyonge ndio walionipigia kura. Kwa hiyo tutatekeleza hiyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kuzingatia haya yote.
Mheshimiwa Rais,
Lakini kwa ujumla ninawashukuru sana Watanzania wote katika miji yote, Tanzania yote, mashirika mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, walioshiriki kikamilifu katika swala hili la usafi. Enzi za uhuru, tulipokuwa tunapata uhuru, tuliambiwa uhuru na kazi. Kwa hiyo inaendana vizuri na hapa kazi tu.
labda Mheshimiwa Rais, hii ni usafi huu utakuwa endelevu au zoezi hili litakuwaje? Usafi huu utakuwa ni ndo kwanza ndo umeanza kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii au utakuwa ni usafi endelevu?
Mimi nina uhakika hata wewe unafanya usafi katika maeneo yako. Kwa hiyo nitashangaa sana tukiwa tunasubiri kwa mwaka mzima tufanye usafi mara moja, tutakuwa watu wa ajabu. Kwa hiyo tuendelee kufanya usafi katika maeneo yetu mbalimbali katika kuhakikisha tunaishi kwa salama, na hii itatusaidia kupungukiwa na magonjwa mengine ya ovyo ovyo kama kipindupindu ambayo yanaletelezwa na uchafu.
Asante Mheshimiwa Rais. Asante.
Ninawashukuru sana na ninyi waandishi, asante sana.
Asante sana. Asante.